Fitness.
Kwa kifupi kwamba hakuna ushikaji, mtu anaweza kushika akashindwa kutoka, ndio tunachokionyesha hapa. Kamata hapa, nimeamua tu, naamua kutoka kawaida, alafu naendelea na utaratibu kama kawaida. Lakini pia naweza nikaamua nikamzuru, nikasema huyu ngoja nimzuru kidogo ili siku nyingine asirudie. Nainua hapa afu na lock. Unasemaje? Alafu tunaulizana hapa, bana, vipi ilikuwaje? Nafikiri naeleweka. Huu ni utaratibu, umeamua ngoja nimtie discipline, siku nyingine asirudie utaratibu wa kumshikashika mtu. Umeona, one lock, kwa sababu kwa kawaida akisikia maumivu ataachia. Sasa nazuia hapa ili aendelee kushika. Nazuia hapa ili aendelee kushika, hata akisikia maumivu manake aachii tena. Nikisha lock hapa, hii pin nishakubali, hana uwezo wa kutoka tena. Hapa nitamuuliza maswali yote atajibu. Maswali yote nitakayomuuliza atajibu tu. Hii ndo karate. Naonesha design ya pili. Ameshika hapa. Naamua kuonesha madhara zaidi. Nikifanya lock hapa, kinachofuata mkono unavunjika huu. Shika. Nafanya tu one here, two. Finish. Tumemaliza. Tunakwenda eneo la pili, kuna utaratibu wa kukunjana. Unaweza kukuta mtoto wa kiume mwanaume mwenzi amekukunja na kudhalilisha mbele ya mkeo, mbele za watu. Hapa tuna techniques karibu 100 za kujitetea. Nitaonesha kadhaa tu kulingana na muda. Moja, naweza nisimshike. Nikazunguka tu one, alafu mkono natia kwa pani tu. Alafu namuuliza mkono unatoka utoki? Rudia. Nafikiri inaonekana simshiki popote. Mimi ninachofanya ni kuzunguka tu one, mkono unaingia kwa pani. Na nauingiza hapa kwa sababu akisikia maumivu ataachia. Kwa hiyo hata akiachia mkono manake hauwezi kutoka. Utaendelea kubaki hapa hapa. Alafu naendelea na kitendo changu cha pili kinachofuata. Hii ni lock. Akizunguka hivi manake atatoka. Sasa ili asizunguke napiga lock pini huku. Kwa hiyo hapa endi kokote, nikiinuka bega limetoka. Shika tumalize ya pili hapo hapo. Kakamata tena huyu bana hapa, namtazama. Nimfanyeje huyu? Mikono yangu naigesha hapa. Huku sina shida nako, nikigonga atapasuka. Sisi watu tutakage watu wapasuke, yani anatakiwa mtu anaathirika huku ndani alafu watu hawajui. Kwa hiyo nikigonga atapasuka. Sasa sitaki tu aone ninachotaka kufanya. Nafanya 1 2. Hiyo, yeah. 3. Ya, unaweza kujitetea. Tukiongeza na hapa ndo kazi inapokuwa kubwa. Unaweza kutoka. Hapa tunaulizana maswali yote mpaka anaisha, tajibu tu. Kamata mikono miwili. Imetokea bwana kakunja mikono miwili, na inawezekana weight yake ikawa pia ni kubwa. Ukatafakari kwa weight hii nitatokaje? Sasa wala usipate shida. Njia za kutoka ziko nyingi tu. Yaani hapo unaweza kufanya tu 1 pap 2. Umesomeka eh? Ukiamua kwenda mbali zaidi unafunika hii. Ingawa ipendeze, kifunika unaweza kumvunja mtu shingo ama uti wa mgongo. Kwa hiyo ninachofanya tu kwa ufupi, shika, usipate shida. Ukiona mtu weight kubwa, cha kufanya wewe kusanya mikono yako yote miwili, ingia mpaka hapa. Umeona ligoti langu lipo hapa? Unaondoa balance. Ukifanya tu chap, huyo kafika huyo. Ukiteremsha mashine hii hapa, namuuliza unaweza kutoka? Tukiamua tunaunga.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.